Ni ripoti spesheli ya kipindi cha Danadana Viwanjani, Laana ya Umaarufu, Jinamizi la Ulevu na Andenga wa Odinga.
Shirika la kitaifa la kukabili matumizi ya mihadarati nchini Kenya, NACADA, mapema mwaka huu lilitoa ripoti ya utafiti. Utafiti huu umewacha wengi wakiwa katika hali ya mahangaiko, huzuni, kuwaza na kuwazua. Ni utafiti ambao ulilenga wanafunzi wa shule za msingi nchini Kenya. Utafiti huu ambao uliwachunguza takriban wanafunzi 3307 kati ya darasa la tano hadi la nane katika shule 177 kote nchini ulibainisha kwamba tumbaku, bangi na pombe ndizo mwanzo tu wa matumizi ya mihadarati. Cha kushangaza ni kwamba nchini Kenya vijana wengi huanza kutumia mihadarati wakiwa kati ya umri wa miaka 4 na 11. Inamaanisha kwamba uvutaji wa sigara, bangi ama unywaji wa pombe nchini Kenya huanza mapema sana. Izingatiwa ya kwamba sekta ya pombe halali nchini Kenya hulipa takriban bilioni 140 kwa serikali kama ushuru kila mwaka kwa mujibu wa ripoti hiyo. Kumbuka nimesema kwamba pombe halali, kuna maana kwamba kuna pombe ambazo huwa hazitozi ushuru kwa sababu si halali, kwa mfano chang'aa, buzaa, mong'are, moratina na kadhalika. Kile labda tujue ni kwamba wengi wa waathiriwa ulevi chakari walikuwa ama ni watu mashuhuri wakiwemo wanasiasa, wahubiri wa dini, waalimu, wanamichezo na wengine wengi. Hata nikianza kuwataja leo, orodha hiyo bado haitakamilika. Lakini leo kwa heshima na taadhima, ewe msikilizaji wangu, naomba umakinike tunapoandamana nawe pamoja sako kwa bako. Nipe lako sikio, hisia zako ziweke kando, kaa kitako, maanakwe matakwa yako nitashughulikia kwa mapana na marefu bila mipaka. Karibu katika ripoti hii spesheli ya kipindi cha Danadana Viwanjani. Leo hii naangazia chanzo cha ulevi chakari miongoni mwa wachezaji kandanda waliostaafu, athari zake na kisha tufanye nini ili kulinda kizazi cha kesho kutonaswa katika mtego huu. Kuna kirindanda katika mchezo wa kandanda. Hii ni laana ya umaarufu, jinamizi la ulevi. Mimi ni Andenga wa Odinga.
Watu wanabeba hii bendera yenyewe, tumegive a lot of sweat na sweat nikitaka kuappreciatiwa.
Wao wamemwaga pombe hiyo substitute hakukua.
Anachukua pesa anakula yeye peke yake. Juzi tulishampea 15,000 na wa machifu wengine wameshachukua 5,000.
Lakini jamani, hamwezi kuwa na industry ya 140B useme tutapona. Hatutapona buda.
Bidi sasa kunywa pombe akili tulie, lakini hivyo nikagundua si poa.
NACADA board hiyo imepotea.
Wazee wetu wametupotelewa kwa pombe, hata kuzaa tuko na nguvu sisi wamama ya kuzaa na hatuwezi kuzaa.
Government iwachane na mambo ya kutusumbua ati pombe ni mbaya.
Ilikuwa mwezi wa Agosti mwaka 2010, mojawapo wachezaji kandanda mahiri sana nchini Kenya alistaafu ghafla. Wengi walijiuliza Jojo yu wapi? Jina lake kamili ni George Japheth Kaduvi Waweru.
Top form 2 nikaitwa na reunion. Baada ya hapo nikatoka hapo nikaenda KCB. KCB wakanilipia shule kwa miaka 2. Toka hapo nikaamua kuchezea FC Leopards, akakuwa mchezaji bora Kenya, MVP. Nikaitwa nikaweza kuchezea Tusker ambapo tulishinda ligi ya Kenya mara mbili, mara tatu zikifuatana. Tukaenda tukashinda Eastern Central mara mbili, mara tatu zikifuatana, tukiwa na mkufunzi Jacob Mulee. Stars tumechezea Harambee Stars na 87 Cups, so I'm proud of it na kuwakilisha timu yangu kwa kombe la Nations Cup. Na baada ya hapo nikaamua kwenda nje ambapo nilichaguliwa mchezaji bora pia nje na timu ya Västerås kwa club Sweden, club level nikachaguliwa mchezaji bora, ambapo moja mimi nikahamia timu ingine najiita Sandvikens, nikaichezea miaka 2. Niliamua kurudi Kenya, nikachezea Posta, na baada ya hapo nikaamua kustaafu. Mimi naweza ambia tu gava yenyewe isiachilie wachezaji, watu wanabeba hii bendera yenyewe, tumegive a lot of sweat na sweat nikitaka kuappreciatiwa, hiyo appreciatiwa na a smile.
Beki huyo mashuhuri alikuwa ametatizika. Katika hali yake hiyo duni, si wengi wangedhania kwamba mchezaji ambaye aliwahi kuichezea timu ya taifa Harambee Stars mechi 87 kabla ya kustaafu kwake, kachezea vilabu mashuhuri hapa nchini Kenya na pia kuzichana nyavu za bara Europa, alikuwa katika hali ya mahangaiko.
Along the way umefanyia watu vitu mingi, so watu come ku appreciate. Unajua huu ni Jojo, huyu ni Musa, huu ni Eric Omondi, huu ni Simeon Mulama, huu ni Titus. Watu come ku appreciate, wana Uni Tito, su shika itawa to enda ukunywe mazejo. Kuinvest kitu muhimu. Tukue tuna advisors tu anaweza kwambia buy shamba pahali fulani, fungua biashara fulani. Unajua most of ile time si tulicheza hatukuwa na advisors anaweza kwambia fanya kitu fulani.
Ikumbuke ya kwamba Jojo amewahi kuwa katika vituo vya kurekebisha maadili kwa maana ya rehabilitation centers kwa lugha ya Kimombo mara mbili, lakini hali hii ambayo imemkumba Jojo si yake peke yake. Mwaka 2006 shirika la reli la Kenya, Kenya Railways, liliwaachisha kazi wafanyikazi 3,300. Wengi wao walikuwa ni wachezaji wa michezo mbalimbali kama vile kandanda, voliboli, vikapu, ndondi na nyavu, kutaja tu lakini kwa uchache. Mmoja wa wachezaji hao ambaye pia aliathiriwa pakubwa na shoka hilo la mchujo wa kazi ni Patrick Oyengo. Nimekuwa namtafuta kuanzia mwaka 2017, lakini mapema mwaka huu mwezi wa Februari nilimpata katika danguro fulani la pombe haramu ya chang'aa mtaani Kaloleni jijini Nairobi. Hapa alikuwa amejistiri tu kwa Mama Achieng.
By 17 baada ya form 4 nikajoin Reli. Alikuwa anacheza Super League, Super 2. Si ndio tukakaa kama tuko Reli sasa. Hiyo si ilikuwa ni Reli sasa. Wanyama alituchukua tukaingia Reli. Tulikuwa tunapewa kazi wote, tulikuwa tunaandikwa maweje staff, lakini haisimami. Tunaenda tu, yani ilikuwa ni wages, lakini allowance ya ball na mshahara pia iko. Train asubuhi tulikuwa tumepewa nafasi saa 8 hatuendi. Ukisha train unatulia. Si ndio ikakuja ikapata, si tukaenda ikifika 97 Reli ilikuwa inataka kuvunja timu. Sasa 97 tuka cross tukaingia Gor. Maisha yangu yote tuseme nimechezea timu mbili, Reli na Gor. Kwanza nadhani sijui I'm among the wale maplayers wamekaa miaka mingi, nimepiga 11 years Gor Mahia. Sikutaka kutoka kwa sababu bado tulikuwa na kibarua ya Reli na ni karibu tuna train City Stadium. Toka sasa hizi matimu zingine pia zilikuwa na ofa mzuri, lakini si ilikuwa niende Tusker. Hata kuna time hii timu ya Pipeline ilikuja wakaleta KCC Eldoret kama bado ilikuwa huko mpaka ai, nikasema ai, hii haiwezi, wacha nirudi tu Gor Mahia. Cause then unapata hizi maparastatal ndio zilikuwa zinaandika watu sana, alafu muitaga retrenchment. Sasa unapata Reru, Posta zili retrench watu na zilikuwa zina retrench mostly, utapata ni wachezaji wale watu walikuwa wachezaji ndio unapata wote walikuwa na mwagwa nje. Sasa mkijipata mko nje watu wa 10, what next? Hauna pesa. Na sasa hiyo huwezi cheza ball tena vizuri vile uta withdraw tu, alafu nakujia kwa sasa si zile tukikutana na wewe, hey, ni aje bana, niko na kitu kidogo hapa, si tuende tukakaeko pale hivyo tukibangaiza, itakuwaje? Leo nimepata 200, si uchukue hii so enda upange watu wako, niko na so ingine, si tuende hivi, kwa sababu si bado ukipita mahali jina yako ni kubwa, you don't have anything, name yako nayo ni but huwezi hata vitu hazirun.
Wawili hawa ni baadhi ya mamia na labda maelfu ya wachezaji wa hapa nchini Kenya ambao wameathirika pakubwa na janga hili la ulevi wa pombe na msongamano wa mawazo. Bwana Patrick Ngusale ni daktari wa wanamichezo na pia ana tajriba ya kuwashughulikia kisaikolojia wachezaji. Kwa sasa ni daktari wa klabu ya AFC Leopards.
Depression na stress cuts across the board. Kitu ya kwanza, ukiwa na shida lazima ukubali uko na shida ili usaidiwe. Lakini hawa watu utaona, utapata hakuwa anacheza mpira, walikuwa wengi, si ndio? Wengi wao wako successful. Mbona wewe, what went wrong? Kwa sababu kuna wengine a lot of success stories. So unapata these are individual isolated cases, eh? Wakati mwingine depression itakuja manake wewe hujajipanga kimaisha. Mtu akubali shida yake, akubali kwenda rehab. Siku hizi kuna rehab. Utaenda huko kama ni miezi 3, wakufanyie detox nini, isafishwe na mwenyewe ukubali, because you must adhere to what you are being told, okay? Akikubali na aseme sirudi huko tena, akunywe madawa vizuri, anaweza saidika. Lakini kama hujakubali itakuwa ngumu. Hiyo ndio shida. Hata kuna defaulters. So pia inategemea usaidizi gani uko nao, like kifamilia, kicommunity. Unaona, wewe ukienda rehab unakuja tunakuacha pale pale ulikuwa, hatujasaidia sana. Lazima apate encouragement, now you have changed, This is what we need to, yes, yeah. So lazima sasa environment inakuwa kitu ya muhimu sana.
Kawaida hapa nchini Kenya kumpata mtu mashuhuri na akubali kuwa na kikao na wewe itakuchukua muda. Bi Doris Petra ni naibu wa rais wa shirikisho la kandanda nchini FKF. Muungwana huyu nimekuwa na msaka kuanzia mwaka wa 2016, wakati ule pamoja na mwenzake Nick Mwendwa ambaye ni rais wa shirikisho hilo walichukua nafasi zao afisini. Mashallah, mwaka huu mwezi wa Aprili nilikutana naye ana kwa ana, jicho kwa jicho, uso kwa uso kule kaunti ya Kisumu. Hapa hakuna yule ambaye alimhepa mwenzake.
Unajua kile yenye football administrators and even the government hawajafanya ni wakati mtu anacheza, inafaa apart from football tuwe na teaching ya life skills, tuwe na encouragement of investment, ile pesa pesa kidogo, nunua hata shamba kidogo yenye utatumia kama fallback. Na unajua ukiwa kwa mchezo all the time mko watu wengi, ukianguka chini unakuta uko peke yako, so mtu ana feel isolated na ana feel frustrated, anaenda chini. And that is why when we started coaching courses, we have trained so many coaches, we have trained so many women referees and leaders. Na tunatarajia kufanya more and more so those who have played football.
Naibu wa rais katika shirikisho la kandanda nchini Bi Doris Petra huenda labda anatudekezea tu madogo ambayo tunayadhania, lakini makubwa ya hapo kesho kihalisia. Kuna umuhimu wa serikali, vilabu vya michezo mbalimbali, shirikisho la kandanda na pia mchezaji mwenyewe ajihusishe na mafunzo ya itikadi za maisha na uwekezaji kwa ujumla, ama ukipenda kwa lugha ya Kiingereza life skills, wealth management and investments. Nasema hivi kwa sababu kama umekuwa makini wa kuwafuatilia wachezaji wengi wa hapa nchini Kenya, haswa mchezo wa kandanda, utapata kwamba mambo haya huanzia mbali. Mwezi Machi ilinibidi nifunganye virago hadi kaunti ya Nyeri kukutana naye mwanajeshi mstaafu Lieutenant Colonel Julius Githira. Kwa sasa ndiye mwenyekiti wa NACADA.
And we didn't want to get into sports because it will look like we are overlapping them. That's why I didn't want. I don't want to discuss until we have a very clear working relationship. Compromise there. Now that there was an agency that was formed, which is also a government agency, and they are responsible purely for sports part, we have allowed them to run with it. So if there is any stories about drugs and whatever in the Athletics Association, those are the people who manage.
So bado watu wa anti-doping, they are yet to contact you guys so that ni kama hawataki kufanya kazi na nyinyi, unaweza sema hivyo.
They don't feel like they have a need. Unajua serikali, in a government we have a policy now of working as one entity.
Ehe.
Yeah. There is another agency that is working in a certain sector. You don't want to look like. As we see all these instances of depression and everything else, what do we think is the best solution to deal with all these social related issues? Because we will still see incidences in schools. We'll still see incidences in the society. We will still hear about Miraa in wherever. We will still hear school stories about bhang, school kids taking bangi and everywhere else in events.
High schools.
What? 4 to 11 years is the initiation stage. The fact is that this young man today is interacting with the products that we are discussing. Whatever it is, that's the initiation rate. That's what the research says. So if that is the situation in the country today, that when you meet a young man today who is in primary school and ask him, have you ever, and if you have, when is the first time you interacted with this product and what happened? Okay. Lakini jamani, hamwezi kuwa na industry ya 140B useme tutapona. Hatutapona buda.
Ripoti yake Bwana Githira haikunipa hata lepe la usingizi. Wikendi ya kwanza siku ya Jumapili Aprili mwaka huu, nilienda zangu hadi mtaa wa Mlango Kubwa jijini Nairobi kumsaka aliyekuwa kiungo wa Mathare United FC Philip Mwangi almaarufu kama Kapelo mitaani. Penyenye vichochoroni zilikuwa zasema kwamba hakuwa sawa.
Elimu yangu ilianza 90 1990 1994 94 ilikuwa na 12 ligi za maisha hapo ilikuwa za Pekuninos Mlango Kubwa Mathare Zone. Sasa nilikuwa na 12 95 nikapata chance nika make trip Norway Cup, na timu ya kwanza maisha kuchukua Norway Cup. Tulikuwa kina Arnold, tulikuwa kina Adam Shaban, Dos Johnson Aswani pa ndio yake first one alikuwa top scorer Norway Cup hiyo striker. Baada ya hapo 96 Manda 14 hapo 97 98 bahati mzuri 99 pia nikapata tena chance nyingine ya kurudi tena Lodge tena na under 16. Kuna hiyo tulikuwa na kina Kim, Anthony Kimani, kina Isaiah Omondi, tukaendelea endelea hivyo 98 2000 2001 nikafomiwa youth na chance hapo coach Seri Zama Premier tulikuwa lakini niliendelea ball kitu 6 years kwa Premier. Mathare Youth hapo. Ndio ya college category ilikuwa na 23 hiyo youth. Nikaa nika dropiwa team. Dropiwa team, frustration ikaanzia frustration. Kuna mshahara, niko mtaani, niko kwa mawe. Nikaanza tei hapo na hapo. Maisha kuwa mbaya, maisha kuwa mbaya sana. Kile nikaenda mahakama hiyo enzi nilidropiago. Nikaenda hapo trial. Korea alikuwa hapo, jaribu jaribu lakini haikwenda poa. Nikakuwa alcoholic. For sasa ni for more than 20 years. Hiyo maisha ya ulevi. 4 years ago hata mabese walinichangiaga, nikapelekwa rehab, nikapiga 3 months lakini ikiwa workout nilikuwa Ngong fulani to Kisamis. Ni fore fulani huko huko rehab ni poa.
Niambia maisha ya rehabilitation ilikuwaje huko ndani, kuna kulikuwaje?
Maisha ni ngumu, ni jela fulani lakini kuna maisha huko, huko kuna tei nini nini, na uwezi toka upende usipende. Ni adapt tu. Ilikuwa fit sababu hata after rehab nilitoka nikakuwa sobanesi for 1 year. Hata bado tunarudi mtaani ile ile mtaani, mapesa ni wale wale, the same society community, sina job. Nikabaki tena
Frustration bado zinaidi. Kwa hivyo unaweza sema company pia kidogo.
bado zina hit tu. Company pia pressure mbaya. Alafu sasa mtaa yangu ni mlango ni.
Kutoka mtaa Mlango Kubwa, hata sikuwa nimetulia siku mbili nikaona picha za aliyekuwa golikipa mashuhuri Noah Ayuko zikisambazwa mitandaoni. Picha hizo za kufedhehesha hazikunipa amani. Kuanzia mwaka jana mwezi Februari nimekuwa na msaka, lakini kwa bahati nzuri tu nilidokolewa kwamba niende zangu Naivasha mjini, huenda nikampata huko.
Ninoa iko mimi goalkeeper nilikuwa Kenya, Australian, sha, lakini mpira mambo hubadilika. Unajua vitu zingine ni frustration kwa maisha, vile maybe ulikuwa na pesa na unapata ifike mahali hauna, mtu anaenda kutend kufanya vitu zingine, lakini kwa sasa hii nishajua ni mbaya, mimi nipunguza hii kiwango nikoacha. Sasa ina focus yani player mwingine kama mimi atoke kwangu nimtengeze akuwe kama mimi. Stress inasumbua sana, stress inasumbua sana. Mahali unataka kufanya hivi lakini huwezi fanya. Yaani unashindwa nini inafanyika, unaona? Unaenda hapo maisha inakuwa ngumu nini.
Maisha inakuwa ngumu. Kwa hivyo inabidi tu kunywe pombe.
Inabidi sasa kunywa pombe akili tulie. Lakini hivyo nikagundua si poa. Ndio upate mtu akusaidie, ukae na yeye akwambie hivi na hivi ndio ufanye vizuri, unaona? Hiyo mafunzo mimi naomba sana ikuwe, yani mtu akiona unafanya kitu mbaya akwambie hiki kitu unafanya ni mbaya, ndio at least next time utakuwa na courage vizuri, ujipange vizuri, unaona? Yaani mtu anakwambia hii ni mbaya ndio uache. Sasa mimi ni coach ndio naambia wengine. Sasa hii naambia mtu kitu anajua asifanye. Sikwambia ati mimi ufanye hivi, mimi nakwambia ati nakwambia fanya hivi. Kama ni mbaya wacha. Kama ni mzuri fanya. Lakini sikwambie kitu ufanye ati juu mimi ndio nilisema. Angalia kitu yenyewe ni mzuri ama ni mbaya hivyo.
Asilimia kubwa ya wachezaji nchini hutokea katika familia ambazo hazijiwezi. Hali ya uchumi ni mbovu mno na michezo ni mojawapo wa namna ya kujinasua katika mtego wa umaskini. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hutoka na kurudi tena. Ni kama tu mtego wa panya eti, kuwanasa waliokuwemo na wasokuwemo. Ndio hali ya maisha mitaani basi. Na kwa wale ambao hunaswa ama kunaswa tena kwa mara ya pili, kama alivyotuelezea hapo awali Daktari Patrick Ngusale, je, serikali ina jukumu lipi kuwanasua? Mwenyekiti wa NACADA Bwana Julius Githira anazidi kutupa mwanga.
A country where the alcoholic industry is 140 B. You guys hata hamjafanya research. 140 B industry. Buda, unaelewa ni kitu gani unazungumza? 140 billion. Sijaongea habari ya cocaine na heroin bado because that's illegal. Sijaongea habari ya illicit trade ile ambayo sijaongea habari ya illegal brews. Buda, ni kubaya. When a young man wants to have fun, what really happens? What he goes? What happens? Have you ever looked at those kids when they go outing? It's a down up approach, is no longer a top down. Not about lack of registrations, of laws and regulations, of enforcement. Nothing. Forget it. That's why we started what? NACADA Mashinani. We even now have a newsletter. We have a different strategic approach. Even as we will be releasing the 2019-2020, it's a down up. I will bring up my young man. Nitampeleka Sunday school, nitampeleka shule na kila kitu ingine. This girl called Caroline Kagia. Baba yake ni pastor. When did she lose it? It's because when you go to Sunday school, when you look at the pastors, when you look at the people who you thought, ni kubaya. Today in church, sasa ndio NACADA Mashinani ndio hiyo. Tunataka kuzungumza na wazazi, tunataka kuzungumza kwa kanisa, tunataka kuzungumza wapi? Let's tujiulize, the day you become a wewe una let's face the reality so that we can shape society. Lakini jamani, hamwezi kuwa na industry ya 140 B. Tutapona? Hatutapona, Buda.
Bwana Jafta Rugut Naye ndiye afisa mkuu mtendaji wa shirika la kukabili madawa ya kusisimua misuli nchini Kenya, Anti-Doping Agency of Kenya, ama ukipenda ADAK.
We didn't have any system in this county before to combat this problem. We are taking it up together with the Pharmacy and Poisons Board, because that is the regulator. And we believe, with the kind of interaction that we've had, we've partnered with them since last year, and they have been part of this Kenya project. They know now the dangers and the gravity of the situation if all of us work together. So that going forward, we have realized in the short period that we've been involved in this, that many of the people in this country, including the legal fraternity and even those in sports administration, do not understand the complex area of doping. And through that, the anti-doping issues that come up. It's a whole new territory which we feel we need to engage more closely.
Lakini anavyozungumza Bwana Rugut kwa lugha ya Kiingereza, pia yeye anaonekana kutupa lawama kwingineko. Hataki kupambana na fahali kwa pembe zake. Anababia babia maneno tu huku akitafuta pa kuegesha mzigo wa lawama.
Imekuwa ripoti spesheli ya kipindi cha Danadana Viwanjani, Laana ya Umaarufu, Jinamizi la Ulevu na Andenga wa Odinga.